Nasi tumeandamana kupaza sauti zetu kwamba jambo hilo ni baya, halifai, halifai, halifai. Mama Samia Suluhu Hassan kwamba mama, hata kwa bakora, hata ukiwekewa panga shingoni, usikubali upumbavu huu kamwe kamwe. Nani mawaziri, waziri mkuu, mawaziri mbalimbali, makatibu wakuu wa idara mbalimbali, wabunge, madiwani, wenyeviti wa mitaa, msikubali upumbavu huu. Wabunge katika jengo la bunge, chonde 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 chonde, asipatikane miongoni mwenu, tunaomba asipatikane miongoni mwenu mbunge yoyote atakayepeleka mswada wa kipumbavu namna hii katika bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano, akitaraji kwamba aungwe mkono ili uchafu huu sasa utungiwe sheria ya kuhalalisha katika nchi yetu tukufu aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunakuja na mada isemayo, je, ushoga ni haki za binadamu? Je, ushoga wanawake kwa wanawake mnahitaji usagaji?
Usagaji.
Usagaji na ushoga ni haki za binadamu?
Ndiyo.
Hiki ndicho ambacho ama ni kimojawapo kilichoweza kumgharimu hata Mbarikiwa, kwa sababu ni mtu ambaye akiona kosa mahali popote lazima aseme.
Amina. Ndiyo.
Akiona dosari popote lazima aseme.
Lazima.
Kwa kipindi cha corona alisimama akasema, yakamgharimu kumgharimu.
Ndiyo.
Kasimama tena kipindi chote cha mabaya yanayoendelea haya amegharimika tena.
Sana.
Kwa hiyo haya mambo hatuwezi tukayafumbia macho tukakaa kimya, kwa sababu Isaya 58 mstari wa kwanza anasema pigeni kelele,
Ndiyo.
Amen.
paza tena usiache,
Naam.
Ndiyo.
paza sauti yako kama tarumbeta,
Kama tarumbeta.
Amen.
waambie watu wangu makosa yao, sio
Kosa. Naam.
Ndiyo.
wabariki.
Waambie ili wayaache.
Waambie makosa yao
Naam.
Ndiyo.
Na Yakobo.
na dhambi na Yakobo dhambi yao. Kwa hiyo tuko duniani kwa ajili ya kupangana kwamba hii si haki na hii si haki.
Ndio. Naam.
Ndiyo.
Haki ya kwanza kabisa kwa mtu ni mtu awe na utu tu, yani afanyiwe utu, ubinadamu, kitu ambacho hakina madhara.
Ndio, ndio.
Mm.
Lakini hizi haki za binadamu ambazo watu wa Mungu zinakuja, mnakaa kimya, mnaziacha tu.
Naam.
Na ndio maana kuna masomo ambayo yalifundishwa mashuleni hiyo reproduction
Mm.
Reproduction.
ikaletwa hiyo.
Shule ya msingi mama, uzazi wa mpango. La sita.
Echa.
La sita.
Umeona, shule ya msingi uzazi wa mpango. Wanasema kizazi kimebadilika, lazima tuambie watoto.
Wajue.
Ni kwa sababu wamewaingizia vitu, wamewaingizia hivi vitu kimya kimya.
Ni kweli.
Na Wakristo mmekaa kimya, mnaambiana habari za kwenda mbinguni. Sasa sijui mnapita wapi, sijajua.
Tunaenda kwa baba.
Mbinguni kwa Baba tutapumzika baada ya shida zote. Sijui na usagaji ni shida, sijui na ushoga ni shida, sijajua zaidi.
Kwa kweli. Jamani.
Lakini hayo matopic yanayoingizwa reproduction, mara uzazi wa mpango kwa watoto.
Mm.
Nyie watu, kwa mfano topic ya reproduction hiyo inaletwa mashuleni.
Ndiyo.
Mimi najiuliza, wanyama hawazaliani?
Wanazaliana sana.
Wanazaliana wapi?
Wanafundishwa wapi hilo somo?
Mama, wanyama mbali sana kabla hizi elimu za wazungu hazijaingia.
Ndiyo.
Babu zetu walikuwa wazaliani, walifundishwa na nani?
Wanazaliana.
Ndio hicho sasa. Kwa sababu
Waliokuwa wanajifungua walifundishwa na nani huo mfumo wa uzazi?
kweli, kwa sababu hivi vitu sio vya kujifunza kwamba mtu lazima aanze kujifunza, hapana.
Kabisa. Alafu kija kuangalia masomo kama hayo, apewe mwalimu yeyote tu. Mlokole mlokole.
Anapewa mwalimu yule
Ah ah.
Anapewa mwalimu ambaye
bangi bangi.
Jana apewe mwalimu ambaye kichwa kimefyatuka kweli.
anaonekana ni kibovu, kibovu, ili anapoelezea somo inaeleweka.
Kwa hiyo akiingia
Hawa anaweza kaingia darasani ameshalewa pombe.
Eh.
Hawaonekani.
Ngoja tumtumie atupe fafanuzi kidogo. Tuanze na mtumishi Mwangosi pale.
Amina, amina.
Atupe fafanuzi kidogo kwa sababu nimemsikia kwenye story yake anasema kwamba alikuja mwalimu Hapo chuo wakati nasoma nilitamani kumrukia, alikuwa mzungu wakati anafundisha habari mpotofu.
Ndiyo.
Mzungu sio mtu.
Hivi nyie watoto wa kiume nyie kweli nyie ni halali kweli kuwa na mashoga? Mimi yani.
Waseme wenyewe.
Mimi ningekuwa mtoto wa kiume yani mimi.
Unakuwaje shoga sasa? Unakuwaje shoga sasa? Kila kiungo kiliumbwa kwa ajili ya kazi yake.
Na ndevu nzima unakuwa shoga.
Ona aibu
Kwa ujumla niseme ni kati ya mambo ambayo hayafai hata kusikiwa katika jamii.
kabisa.
Ndio.
Chapa fimbo nyeusi kumaliza
Hayafai kabisa kusikiwa katika jamii na ni mambo ya aibu kwa jamii za Kiafrika.
Ni kweli kabisa.
Hapo hatuzungumzii swala la ulokole, hatuzungumzii swala la imani ya Kiislamu labda, hapana.
Biblia yani.
Ama ya Kikristo.
Hapana, tunazungumzia ubinadamu na utu.
Ila bado hapo ila hapo mtumishi nikuunge mkono kwenye tunazungumzia ubinadamu, si kwamba ni ya kirokole au la Kiislamu.
Naam. Naam. Ndio.
Niwapongeze sana Waislamu hawa waliochukua hatua
Kwa kweli.
Sana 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 sana.
ya kuweza kupinga hiyo kitu.
Amen.
Unajua hizi kikosi kazi hatuishi kama wa Pentecost, ndio maana ukitupima vizuri kwenye Pentecost, yaani ukitupima vizuri yani
Tuko
Naam.
kokote unakuta yani tupo tu.
Tupo kwenye
ndio kwenye utu.
Binadamu.
Tunachotaka ni ubinadamu.
Amen.
Uishi maisha ambayo hayatamletea madhara mtu mwingine.
Amen.
Amen.
Naam.
Naam.
Na ndio maana tunawapongeza sana hawa Waislamu
Sana sana
Sana sana.
waliofanya kitu kama hicho kule Arusha.
sana.
Naam.
Tunasema hawa watu wana akili.
Sana.
Sana sana.
Ila najiuliza walokole wamemwachia Mungu.
Mm.
Manyumbu.
Haya, twende.
Naam, kwa hiyo tunazungumzia ni jambo la kiutu, jambo la kibinadamu,
Amen.
Naam.
kwamba mwanadamu ana asili yake na tabia zake kama mwanadamu.
Amen.
Naam.
Lakini tunapomzungumzia huyu mwanadamu kibaiolojia anatafsiriwa kwamba ni mnyama,
Ndiyo.
Naam.
na akiisha kuwa ni mnyama ana tabia sawa na wanyama wengine.
Naam.
Lakini ukiangalia mwanadamu sasa ana tabia ambazo hawana wanyama.
Hata wanyama.
Yaani
Kabisa kabisa.
Yaani kwa asili wanyama hawana tabia hiyo.
amezidi hata.
Ni kweli.
Ambapo ukiangalia swala la kuingiliana wanawake wa jinsia moja, wanaume wa jinsia moja, kwamba kinachotafutwa pale ni nini? Kwa sababu kimsingi asili ya jambo lenyewe ni shughuli ya uzazi, ndilo
Kwa kweli
Ndiyo.
ambalo linafanyika pale.
ndio
Amen.
Lakini unapofanya zaidi ya hapo, kinachotafutwa ni nini? Kwa sababu hakuna kitu zaidi kitakachozaliwa zaidi ya kuharibu maumbile ya mtu
nini?
Amen.
na hatimaye kuelekea kupata madhara, na mwisho wa yote unakosa heshima katika jamii na
Kweli kabisa.
Ni kweli.
hakuna namna yoyote ambayo unaweza kuthaminiwa.
Mm.
Nikizungumzia jambo la ushoga, naam,
Mtoto wa kiume unalengua.
Na kiukweli ni kwamba hapa tulipo sasa hivi wanadamu tumewazidi hadi wanyama.
nikizungumzia ushoga,
Unajua mnyama huwa anaweza kazini hata mara moja kwa mwaka kwa lengo tu la kuzaa.
Daktari ya.
Kwa sababu huwa kuna kitu kwa binadamu tunasema kuna menstrual cycle.
Eh.
Anaenda mwezini kila mwezi. Kwa wanyama kuna estrus cycle.
Ndiyo.
Kuna wanyama wanaenda kwa mwaka mara moja tu. Yaani mbwa uwezo wa kukuta mbwa jike kila muda madume anamvamia.
Ah, ah.
Utakuta tu wakati ambao mbwa yule ameingia hiti au ng'ombe ameingia hiti au nguruwe ndo anapelekwa kwenda kuzini ili azae. Sasa binadamu ishakuwa kama starehe fulani hivi ambayo yani sasa ni kama kitu cha kuenjoy.
hey.
Kweli.
Endelea.
Naam, kwa hiyo tunapozungumzia jambo hili si moja ya kitu ambacho kinatakiwa kupewa nafasi katika jamii.
Hapana, hapana.
Kwanza, si utamaduni wa Kiafrika.
Amina.
Katika jamii zote za Kiafrika hakuna jambo la aina hii likatazamwa kwamba ni jambo la heshima au jambo la maana.
Ni kweli.
Naam.
Na kwa sababu hiyo hata sheria za nchi, hakuna sheria ambayo inatungwa ambayo inakuwa nje ya taratibu, tamaduni za jamii husika.
Amen.
Naam.
Kwa hivyo sheria kama zitatungwa ni za Tanzania, lazima zizingatie taratibu, kanuni za Watanzania kwa asili yao, dini, imani zao. Na huu utamaduni sio wa kwetu, ni tumekopi kutoka nje. Ni kwamba tumekuwa ni malimbukeni, watu ambao tunahisi kila wanachofanya wazungu wako sahihi, lakini kumbe wazungu wameshaharibikiwa,
Naam.
Sana
yani wameshaharibikiwa kifikra, wamefika mbali.
kwa kweli.
Kuwa na akili.
Tena wanaume wa Kiafrika Mungu awajalie.
Mm.
Naam.
Kwa sababu sasa mmeshindwa kutumia akili zenu ambazo Mungu aliwaamini kwazo, kila kitu ni kukopi kule kule.
Ni kweli. Ni kweli.
Wakitoka huko wamevaa jinsi zilizochana chana, basi na nyie
Eh.
Mtindo.
yaani
Alafu
Akisuka nywele.
tunachokalili ni ukisuka nywele, wakinyoa hichi, wakifanya hiki, basi ni kukopi tu.
Eleni
Mimi nafikiri nyie lazima muonyeshe akili ya ziada
hivi vyote mama ni vitu ambavyo vimeingizwa.
Mtumishi Mwangose anafahamu kwenye historia huwa tunasoma kabla ya ukoloni kulikuwa kuna elimu ambayo ni kabla ya ukoloni, lakini yani wazungu walivyoleta elimu yao wameleta na vitu vyao vyenye makusudi yao.
Ni kweli. Vingi.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo walituingizia kwa makusudi, yani vyote walituingizia kwa makusudi kabisa, ambayo walikuwa wanajua walitaka waharibu utamaduni tuliokuwa nao waingize vya kwao.
Mm.
Kwa hiyo kazi mojawapo ya elimu ni kutuaminisha mzungu yeye ndo anayejua, yeye ndio yuko sahihi, yeye ndo ambaye kila atakachosema tawile, lakini uhalisia sio huo.
Ni kweli. Eh.
Utasikia matusi hapo. Watasema kwani si huyo mnayotumia hiyo ni nyinyi mmetengeneza? Kwani umeme huo mnaotumia ni nyinyi mmetengeneza? Kwani hichi tunasema tunaungana na mtu katika mema.
Ya, hatukatai mabaya,
Amen.
Yaani mabaya ndio tunakataa kabisa.
Eh.
Kwa mfano utuletee msaada afu utuletee na ushoga, huo ndo hapana.
hatukatai mema.
Hapana bwana, hapana.
Utuletee msaada, utuletee sijui na usagaji, huo ndo hapana.
Hapana kweli, hapana.
Aha,
Utuletee sijui simu nzuri, utuletee na ushoga, huo tunakataa kabisa.
hiyo hapana.
Kwa kweli.
Si bora turudi kule kwetu kunapelekeana barua kwa miguu.
Ndio.
Ulikuwa unasema
Naam, kwa hiyo kwa hawa wenzetu wao unapozungumzia ushoga wana sababu ambazo kimsingi mimi naweza kuziita ni za kijinga, za kipumbavu
Mm.
Mm.
wanazokuwa wanazitoa. Moja ya sababu ambayo wanazungumza, wanasema kwamba kuna wanadamu wanazaliwa wakiwa hawaeleweki wako kwenye jinsia ipi, kwamba ni wanaume au wanawake.
si wabaki nao katika kundi lao.
Mimi nikiangalia kwa sehemu kubwa ya watu tulioishi nao kwa ukaribu kama Waafrika, kabla hazijaja hizi takataka zao, tulikuwa tukiwatambua ni wanaume, tukiwatambua ni wanawake.
Amen.
Ya.
Ndio.
Hii nyingine wanayotuletea watu, tunamwona mtu ana jinsia ya kiume lakini wanasema ana homoni za kike. Huo sio ukweli.
Ni
Huo
Ni kweli kabisa.
kweli.
sio ukweli. Hizo mmemuingizia kwenye akili, ni mambo ambayo mtu anakuwa amepandikizwa kwenye akili kujaribu kumuonyesha kwamba na chenyewe kiko ni cha maana, lakini si jambo la maana.
Ndio.
Amen.
Na katika haki za binadamu, mimi naweza nikasema sio haki za binadamu,
Naam.
Mm.
ni mipango ya wazungu ya
Haki za shetani.
Ndio.
kuiharibu dunia, sio haki za binadamu,
Haki za
Ndio.
kwa sababu huwezi kuziita haki za binadamu mambo ambayo yanaenda kinyume na mwanadamu.
shetani. Hapana.
Amen.
Naam.
Haki za binadamu ni vile vitu ambavyo vinaimarisha utu wa mtu, utu wa mwanadamu.
Amen.
Sasa wao wanapozizungumzia haki za binadamu, na haya nayo wameyaingiza kwamba watu sijui malesbian au sijui watu wasagaji, sasa niseme na namna nyingi wanaojiuza, sijui kwamba wote wanataka kuwaweka kwamba wapo kwenye haki za binadamu, lakini hizo sio haki.
Alafu mwisho yote.
Tujue tu kwamba mwanadamu kama mwanadamu ana namna yake asili.
Naam.
Amen.
Nimewahi kukutana, mimi nimesoma political science katika chuo kikuu cha Dar es Salaam pale. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Bruce, waliosoma pale nafikiri wanamfahamu vizuri, ni raia wa Marekani. Alikuwa akifundisha haki za binadamu, na siku moja akawa anazungumzia haki za makundi maalum. Katika kuzizungumzia haki za makundi maalum, nikaa nataka kujua makundi maalum ni yepi, lakini kashangaa sana makundi maalum yanayozungumziwa ndo hao sijui wanaojiuza, wanazungumziwa wabuya madawa ya kulevya.
Mm.
Yaani kwamba mpaka wanaotumia madawa ya kulevya tunatakiwa na wenyewe tutafute namna ya kuwasaidia ili wao nao ni watu tunaishi nao, badala ya kwamba tujaribu kutafuta namna gani tutazuia vitu hivi, tutafute eti ni namna gani tutaendelea kuwalea watu hao.
Nao ni makundi. Amen.
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba kwa tamaduni za Kiafrika ni makosa makubwa sana.
Ndio.
Na wafahamu mtu kwa mfano anapokuwa shoga,
Sana sana. Mm.
Mm.
huwezi kumpeleka kwenda kupasua mawe, huwezi, kwa sababu hawezi kufanya kazi ngumu.
Kweli.
Kwa hiyo hapo kinachofanyika ni tunaliua taifa. Hao watu hawawezi kufanya kazi ngumu.
Kweli.
Wazungu wanatuua kwa namna ambayo sisi tunakuwa hatuelewi.
Ni kweli.
Yaani hapa tunapoteza nguvu kazi ya taifa.
Amen.
Watu wanapotumia madawa ya kulevya, kama tukishindwa kuyashughulikia hayo, tunaua nguvu kazi ya taifa. Na lazima tuwe tunajiuliza, haya madawa ya kulevya anayeyaleta ni nani kama sio wao wanayaleta huku?
Ndio, na kwa nini hayakomi?
Na viongozi wa serikali kwa sehemu kubwa ndio watu wanaohusika, kwa sababu
Yeah.
Ni kweli.
sio kwamba hawajulikani. Mitaani vijana wanajua yanamouzwa na hamna anayeweza kwenda kufanya chochote.
Ndio.
Kwa kimsingi ni kwamba hapa tunaliua taifa.
Ndio.
Kama sisi tukishindwa kupiga kelele kuyatetea haya, hili taifa halitakuwa na watu.
Ndio.
Tukiangalia tu kwa sasa hivi, ukiangalia wanasema life expectancy, yani Kiwango cha watu kuishi, ule muda umri wanaoishi kwa Tanzania umeshuka sana, ama kwa mataifa ya Afrika umeshuka sana.
Kabisa.
Lakini umeshuka kwa sababu gani? Tukiangalia ni haya.
Ndiyo.
Watu wanatumia madawa ya kulevya, watu wamekuwa wakijiingiza kwenye biashara haramu kama hizo za kujiuza.
Ndiyo. Ndiyo.
Anakutana na watu wa aina tofauti tofauti, wanakutana na magonjwa ya zinaa huko yanawaua. Watu wamekuwa wanaingia kwenye ushoga, mambo ambayo hatimaye yamekuwa yanawapelekea kwenye mauti yao. Mimi kimsingi siku ile wakati Bruce anafundisha nilikuwa na hasira ndani ya moyo. Nikawa nasema mimi ningeweza ningemlukia, na bahati nzuri sana katika semina niliangukia kwenye swali ambalo lilikuwa linahusiana na jambo hilo, na bahati nzuri tulikuwa tuko makundi mawili. Nilijaribu kuhakikisha kwamba nitazungumza kwamba sio haki na sio sahihi kwa tamaduni za Waafrika, ushoga sio sahihi.
Amen.
Kweli.
Kwa tamaduni za Waafrika madawa ya kulevya yamekuja kutuua, ni biashara ya watu.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Haya ni serikali. Tuna kitengo cha madawa ya kulevya, mimi sijui kinafanya nini. Tunacho Tanzania kitengo kinachoshughulika na madawa ya kulevya, lakini kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya hatujui wanafanya nini.
Adonai alikuwa anaenda akina Adonai
Walikoenda huko wanaishia wao kuwapa madawa yale wanaita nini?
method.
Methadone. Wanawapa methadone. Yaani kwa unafanya kazi ya kumpa methadone badala ya kuzuia madawa yenyewe.
Alafu methadone yenyewe kama ilivyo na yenyewe ni madawa ya kulevya, yaani yenyewe ni kileo, ila tu wanasema kwamba tunakupunguzia kiwango cha kileo ili tuwe tunapunguza pole pole
Ni madawa ya kulevya nayo. Nayo ni madawa ya kulevya. Naam.
Waongo. Adonai akufungua.
mpaka baadaye kushuka.
Adonai aliharibika kabisa
Aliharibika kabisa.
Naam.
mpaka alipokuja kuhubiriwa na Mbarikiwa ndipo akapona.
Ndio.
Amen.
Kwa hiyo hizo method zilishindwa kabisa.
Kabisa kabisa.
Malizia kidogo mtumishi wa Mungu, kwa sababu nimemwachia mtumishi Mwangosi kulingana na fafanuzi za hapo na pale. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wengine
Amen. Mm.
Kwa hiyo kimsingi ninaweza kuzungumza kwamba nchi ya Tanzania, serikali ya Tanzania
tunakwenda dakika moja tu.
Mm.
isije ikahisi kwamba wote tumeharibika akili.
Hapana.
Hatujaharibika wote, na tuna ufahamu mzuri, ili wao
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Kabisa.
wanalifahamu vizuri, na wanapojaribu kuzitunga sheria wajue kwamba sio wote tumeharibika, tuko ambao
Ndiyo.
Yeah.
tunajua vizuri, na wanapoyafanya haya wajue wanaliangamiza taifa.
Yeah.
Amen.
Na kimsingi kwa sababu hiyo hatuoni kama watakuwa na sifa. Watu wa sheria kwa sehemu kubwa wameshaharibiwa na tamaduni za Ulaya, wameharibiwa na tamaduni za Ulaya.
Kwa kweli.
Kwa hiyo wanahisi kila kitu wanahitaji kupokea, hata kama si wasomi wa sheria, lakini ubinadamu ni wasomi, kwa sababu kimsingi usomi ni kujua utu na ubinadamu.
Wasomi baba. Amen.
Kwisha.
Ndiyo.
Karibu mama.
Asante sana kwa fafanuzi hizo.
Sana.
Na nafikiri sasa kuna tujitihada tudogo tudogo ambato wanato huku chini
Naam. Ndio.
Amen.
wanataka wakusanye kusanye watu wengi wawe mashoga, ndipo itangazwe tu hadharani pap, jamani ushoga ni faragha ya mtu, kwa hiyo tumwache mtu afanye vyovyote.
Ndiyo.
Nimeona sasa mashuleni watoto vile wanavyofanyiwa na hawawapeleki kokote na hawawasaidii chochote.
Mm.
Niliona kuna mama mmoja analia, anasema mtoto wangu, mwingine akanalia mtoto wangu, shule moja karibia zaidi ya watoto 10.
Naam. Naam.
Huyu mwingine familia moja, nako kengine kanafundisha wenzake umo umo ndani, aka kengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimesambaa, kipo na kinaendelea kwa kasi kubwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Naam.
Sasa kama hatutasimama kupinga hiki kitu,
Naam.
Ndiyo.
basi taifa tutakalotengeneza ni taifa baya sana ovu.
Ni kweli. Baya sana.
Nilipita juzi mtaani nikakuta vijana wenye nguvu tu kama nyie
Naam.
Mm.
wanacheza mpira mchana saa 6. Wanacheza mpira tena sio uwanjani, wanacheza tu, wengine wanauza maduka, wao wamekazana wanapigana mpira, hawana mpango hata wa kwenda kufanya kazi.
Chapa fimbo nyingi sana.
Nikasema jamani, angalieni wale, tukawakuta wengine wanacheza draft mchana tu mchana.
Wakati wa Mwalimu Nyerere ilikuwa ukikutwa kwenye mazingira kama hayo ni lazima utawekwa kwenye gari lilikuwa linaitwa karandinga.
Sasa huku ukiwekwa kwenye karandinga mtumishi, unaenda kuchangia kitu mahali.
Yaani utawekwa kwenye karandinga. Haki za binadamu. Kwa kimsingi ilikuwa unawekwa kwenye karandinga na utapelekwa. Tuna gereza letu hapa la Songwe, lilikuwa ni gereza maarufu kwa kilimo. Wote ambao hawana kazi walikuwa wanaenda kulima kule kwa sababu tu huna kazi. Lakini sasa hivi ni haki za binadamu, kuto kufanya kazi ni sawa tu, hamna wa kukuhoji.
Ufanyi kazi unakula nini?
Mhubiri, ulikuwa unataka kuwa shoga wewe, si ndio?
Ndio.
Au nakutungia yani?
Hapana, hapana kabisa.
Wewe unasemaje?
Mimi kwa kweli niseme kwamba ubinadamu sio kufuata mtu fulani aliye katika cheo kupitisha Jambo fulani ambalo litakaloleta madhara kwako au kwa mtu mwingine.
Mm.
Mimi nadhani kwamba kwa mimi hapa unayeniona kwamba mimi hapa niliwahi kutamani kuwa shoga na nikaanza kujiweka kiushoga ushoga.
Ehe. Na tulikuona.
Hey. Kasauti.
Ehe.
Na hapa wote hapa hawa wote hawa ni mashahidi.
Vidole Ndio.
Kwani hata hivi nilivyo sikuwa hivi nilivyo.
Amen.
Umekakamaa saizi.
Yaani mimi tu niseme kwamba utu sio kukubali jambo baya.
Ndio.
Utu ni kukataa jambo baya. Mimi tu yangu tu ni hayo tu.
Mafupi tu kabisa baba, safi sana. Mtumishi Zawadi.
Mimi niseme kwamba habari ya ushoga, ushoga kwanza sio tamaduni ya Afrika.
Ndio.
Lakini kwa tafakari yangu ni kwamba yote haya yanayotendeka ushoga, ukirudi nyuma ukivuta hisia sana, unakuja unagundua kwamba ni majaribio makubwa sana ya wazungu kupunguza idadi ya watu Afrika au kukiondoa kizazi cha Afrika.
Nguvu kazi ama.
Kwa sababu wameona kwamba Afrika ni watu ambao wana nguvu hata ya kuzaa na ni kizazi ambacho kinaongezeka, huenda labda wanadhania kwamba wanaweza wakaja wakaitawala dunia. Kwa hiyo wenyewe wanatumia teknolojia yao na uwezo walionao ambao wamepiga hatua sana katika mambo mengi ili kujaribu kudhoofisha. Ukiangalia hata corona, kusudi lilikuwa ni hilo hilo. Lilipopingwa hiyo corona ikaanza kupita chini kwa chini. Kwa hata ushoga huu mimi najua kusudi kabisa kubwa la kuleta huu ushoga ni ili kuweza kupunguza nguvu kazi, kwa sababu kama alivyoongea mtumishi Mwangosi hapa kwanza kwamba mtu anayefanya vitu kama hivyo anakuwa hana nguvu hata kwenda kufanya shughuli za uzalishaji.
Eh. Mm.
Kwa hiyo yote hayo ni kuhakikisha unapoteza nguvu kazi au kupunguza idadi ya Waafrika ili waweze kuitawala vizuri dunia, kwa sababu mzungu lengo na kusudi alilonalo ni kutaka nafasi ya kuweza kutawala, kutaka nafasi ya kupata mazingira ya kuishi.
Mm. Ndio. Pita ukae.
Sasa kumuondoa Mwafrika hivi haiwezekani, lazima tumie udhaifu wa Mwafrika ili aweze kufanya nini?
Ndio.
Ili aweze kutawala.
Ndio.
Mimi najua kusudi kubwa la haya yote maovu ambayo yanaletwa, ambayo yalikuwa sio tamaduni ya Afrika, ni ili kuweza kupunguza idadi ya Afrika.
Eh.
Kwa mimi niseme tu kwamba mamlaka pamoja na serikali zote ambao mnaruhusu hizo tamaduni, huo ushoga mnaoruhusu uingie katika taifa hili, msidhani kwamba taifa litakapokuwa linaangamia nyie mtakuwa salama.
Mm.
Hapana.
Hata nyie lazima yatawakuta hayo.
Kuanzia watoto wao, naam.
Kwa hiyo msidhani kwamba kwa sababu ya maslahi au kwa sababu ya ile pesa ndogo mnayopewa au kwa sababu ya mamlaka walionayo walioweka hapo juu wanaoamrisha chochote kile mnakikubalia. Lazima mjitafakari na mjue kwamba sio kila kitu cha kukubalia, kwa sababu mnaweza mkakubali kitu ambacho kinaweza kaleta madhara hata kwako, kwa
Na
Eh.
sababu mzungu hana kusudi jema kwa mtu yeyote ambaye anaitwa Mwafrika, uwe kiongozi uwe nani, yani ana kusudi la kuondoa wote.
familia yako. Naam. Ni
Ni kweli.
Huenda anaweza kaanza sisi wa chini kutuondoa, lakini nyie mkaja mkawa wa mwisho na mkaja mkajutia.
Ah, kabisa. Ya. Ya.
Ni yangu ni hayo.
Kabisa kabisa.
Nyie kweli watoto wa kiume mnaweza mkawa mnadeka eti. Mimi nafikiri watoto wa kike ndio wanadeka. Eti.
Ila
Kweli eti nyie mimi bila jua. Nyie na ndevu eti mnaweza mkaanza kulevua.
Kwanza
Ni kuwadharau hapo. Yaani
mimi pia nimshukuru Mungu kwa sababu
kweli kabisa, kweli kabisa, kweli kabisa.
ngoja amalize watoto wa kiume, nasema ushoga hapa, sijasema usagaji kwanza, ushoga.
kweli kabisa, kwa kweli. Ni kweli.
Ehe, malizia mtumishi wa Mungu.
Kwa mimi naweza nikazungumza kwamba kwa sababu hapo mwanzo kuna wakati nimewahi kuona mashoga fulani ambao walikuwa kwenye vichochoro fulani, kwa namna nilivyowaona tu, kwanza hata uwezo wao katika afya unaona kama ni dhaifu.
Msomi hapo. Ah.
Manake
Ni kweli.
unakuta sio nguvu kazi kwa ajili ya kujenga taifa.
Oh.
Kwa hiyo kazi mojawapo ya ushoga, wazo la ushoga ambao kwa ufahamu wangu binafsi au kwa akili yangu binafsi, na kwa ni wazo la mzungu kutaka kudhoofisha nguvu kazi ya Afrika ili kuwa na urahisi wa kuweza kutudhoofisha kirahisi
Ndio. Naam.
Ah.
au wa kuchukua vitu anavyokuwa amevitarget kwa Afrika.
Naam.
Mm.
Kwa hiyo naona yani ni wazo la kutafuta jinsi gani kututeka kirahisi, kututeka kirahisi na kuweza mwisho wa siku tujikute ni mateka wote kwa pamoja.
Amen.
Kwa hiyo
Naam.
Mm.
naona ili sio wazo jema, sio wazo jema kwa sababu haki ya mtu au haki ya mwanadamu Sio ushoga au kujikuta
Ndio.
Ah, sio.
jinsia moja mnakuwa ndo hiyo hapana.
Huo ni upumbavu. Ndio.
Haki ya mwanadamu ni kufanya vitu sahihi, ni kuwaza sahihi. Sasa unapokuwa unakuwa na namna fulani ya ushoga, kwanza inaondoa uwezo wa akili kuwaza sawa sawa. Kwa unajikuta hata kuwaza jambo jema hata kwa ajili ya ndugu yako inakuwa ni jambo ambalo haiwezekani. Kwa unajikuta
Alafu walianzia mbali sana kuwateka. Walianzia kwenye kujichua.
kwenye kujichua,
Ehe, ndio.
Kwa
masturbation.
mkapata kilevi cha kujichua, baadaye ndo wakawaletea ushoga, kwa sababu wataleta vingi.
Masturbation. Sana.
Lakini kiujumla mimi niseme tu kwamba hata watawala wangetakiwa tufike wakati tuwe na watawala serious.
Mm.
Nchi nyingine kama Korea Kaskazini, hizi YouTube unazotumia sijui mitandao yenye picha za uchi, nchi hizo hakuna mtu anaweza kaangalia.
Kwa kweli.
Kama hii inaitwa TCRA, wangeamua wawe serious, wangeweza kufunga website zote za picha za uchi, kusiweko na mtu anaweza kuangalia picha ya uchi ndani ya nchi.
Mm.
Watafungaje wao wenyewe wanazielewa?
Inawezekana kitu kama hicho kinawezekana, ila kwa sababu watawala wako serious.
Ah, hawawezi.
Na wenyewe ni wadau.
Kujizini kunakoanzia ni kwenye picha za uchi,
Wao wenyewe
Ni kweli.
yaani ndio sehemu ya kwanza
wanazielewa.
Kweli.
Kweli.
ambayo watu wengi yani sasa hivi ukizungumzia vijana, hata mimi nikienda kuhubiri mitaani kule da, nikizungumzia tu kujizini, niliacha kujizini, wanasema ulivyochambua aisee, wote hapa tumeguswa.
Ndio.
Yaani kwa asilimia kubwa hata wanaoitwa walokole, labda tu wokovu ambao utakuwa unamkaribia Mungu siku zote, vinginevyo asilimia kubwa ni waangaliaji wa picha za
Naam.
Hawa ndo kawaida.
uchi. Kama sivyo, tukusanye simu kanisani,
Walokole.
Nasema ngoja tuangalie tujue jinsi tutakavyokemea.
tuseme tusome message. Hivi vyote asili yake vilikoanzia ni watawala tulionao sasa.
Naam.
Wameruhusu vitu ambavyo havina faida.
Naam.
Hatuikatai mitandao, ni mizuri, tunahubiri injili hapa kwenye YouTube, lakini ni mitandao ambayo ina faida kiwango gani?
Naam.
Ina faida kiwango gani tukilinganisha na hasara?
Watumishi, dakika zimekimbia, Mungu wangu, sikutaka zifike huku zilikofika. Hawa nao hawa wadada hawa walikuwa machachari sana.
Kwa kweli mimi ninachomshangaa Mungu ni uwezo wa kuokoa.
Ndio.
Mimi mwanzoni uliposema kwamba hiyo imepitia kwenye kujichua, mimi mwanzoni nilikuwa ni kama yani kule kujichua, kwa sababu hakuje tu unakuta ni vile ambavyo ufahamu chafuko, unatamani ungezini hapo, ungezini, ungezini.
Kabisa kabisa.
Sasa baada ya kuona kwamba nikizini nitamkosea Mungu atanichoma moto, bwana nifanya kazambe kadogo dogo aka kakujichua. Kwa baadaye hali ilizidi kuwa mbaya, ikawa tu sio kuwatamani watu wa jinsia nyingine, hata watu wa jinsia yangu.
Kabisa kabisa kabisa.
Kama kuta mtamani, unakuta ni mtu ni mwanamke mwenzio, lakini mkimuona sasa si anakuwa huru mnapokuwa mko wenyewe.
Kabisa kabisa. Ndio.
Basi unakuta ukimuona kuna namna huru unaanza kujihisi.
Ndio.
Nikana jizo kama yeye inaenda wapi? Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu na Mungu ambaye ameweza kunisaidia.
Ndio.
Kitu ambacho kuja kuona kwamba nimepona, nikakuta nilikuwa namwangalia mtu ufahamu nachanganyikiwa, ikawa sio tena kuchanganyikiwa. Nikawa siku moja ni Mungu sio alikuwa ananipima, nimelala na mtu akiwa anajizini wa kike, wakati nimefanya hapa ibada mara tatu tu, nimesafiri nikiwa nimeenda wilaya jirani hapa Mbeya. Basi nikakuta uwezo wa kupinga kile kitu kuanzia kwenye ufahamu. Kwa sababu pale itakiwa na mimi nimsupport pale ndo tuanze kusagana, kwa sababu tumelala kitanda kimoja na ni
Ugonjwa wa taifa.
Kabisa.
usiku. Kwa hiyo najua pale itakiwa na mimi nimsupport ndo tuanzie pale pale, ndo usagaji tuanzie pale. Lakini pale nijipima sana nikisema Mungu nimefanya ibada tatu za kikosi kazi, nimetoka na nguvu namna hii, basi kutokea hapa nitaweza. Kwa hiyo ya kusema ni mengi, niseme Mungu ni mwema sana. Mtumishi aseme labda kwa uchache sana, sekunde chache sana.
Kwa kweli. Ni kweli tunamshukuru Mungu sana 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 sana.
Amin, amin.
Na naweza kusema mama, kweli hili jambo la
Usagaji.
Usagaji alafu kufanyaje ushoga.
usagaji, ushoga si jambo zuri kabisa kabisa, si jambo zuri.
Kabisa kabisa.
Na kama walivyotangulia kusema watumishi, kweli ni mpango wa wazungu kabisa kabisa, kwa sababu unaangalia hata katika elimu sisi huku tunaletewa vitabu ambavyo vina reproduction nini, yaani wameelezea kwa undani kabisa, lakini kwa wenyewe unakuta vitabu vyao ni vile, yani mtu anaeleza ujasiriamali, jinsi atakavyozalisha, atakavyofanya kazi apate kipato.
Ndio.
Sisi.
Ila sisi kumbuzi mbwa tunaleta utazinije, utajichuaje, na hizo mama zimehalalishwa hadi kuna femina tulikuwa tunajifunza sisi shuleni.
Jinsi ya kuzini.
Huru huru.
Fema.
Sema club.
Yaani huru kabisa, fanya unachotaka, wanakuelezea na mle njia za kujikinga ili ukija kuolewa uwe salama.
Ndio.
Basi fanya hiki na hivi, unaweza kujichua kupitia njia hizi na hizi, wanakuelezea mle.
Mwe.
Nikija kuolewa kwa lazima niolewe.
Kwa hiyo ni upumbavu ambao
Si tuseme kwamba Wewe sidhani kama utaweza kueleza habari hizi.
Ah, huyu mtu wa Mungu huyu.
Hazina mpango hata kueleza, ila alikuwepo dada hapa ambaye alikuwa kahaba Concord. Sidhani eti kweli ni halali kweli mtu kufanyaje nyie mpaka na ushoga.
Usagaji.
Sagai.
Sio halali. Mimi niseme kwamba ni kiwango cha kuchanganyikiwa cha hali ya juu, na mtu akikosa tumaini huwa anatafuta chochote kile ambacho kitampatia faraja. Kwa sababu mimi baada ya kuwa malaya sana na niliona sasa kwenye malaya sioni tumaini lolote. Nimewahi mwambia mama kwamba nikoga nafikiria kuja kuoa. Yaani na mimi nije nioe mwanamke mwenzangu. Kwa sababu nikaa nahisi labda ni kama wanaume wenyewe wanalaa ni kwa sababu wanaoa. Kwa hiyo na mimi nije nioe wanaoa wanawake. Kwa hiyo na mimi nije nioe mwanamke mwenzangu. Nije nione itakuweje. Lakini ni baada ya akili kuvurugika sana. Na ushoga au usagaji sio haki za binadamu.
Sio kabisa.
Kama ushoga ni haki ya binadamu, basi hata kujinyonga mtu akitaka kujiua asishtakiwe, ni haki yake.
Ni haki yake. Yeah.
Akikutwa asichukuliwe wala kupelekwa kituoni, nayo iwe ni haki ya binadamu,
Ndio.
Naam.
kwa sababu mtu anapokuwa anafanya vile anakuwa anajiua mwenyewe, anakuwa ni amechoka, amevurugika, ni sawa na mtu ambaye anaenda kujinyonga.
Kabisa.
Kama ushoga ni haki za binadamu, basi hata anayejiua asishtakiwe, naye anachofanya pale basi ni haki ya binadamu.
Kabisa.
Ni haki yake.
Mimi hayo tulikisema niongee muda hautoshi.
Kwa kweli hapa.
Sorry, lazima tumalizie na kitabu hapa.
Naam.
Warumi 2 eh?
Ndio.
Warumi 1 mstari wa 27 ambao unasema kwamba tuanzie 26.
Naam.
Sawa.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu.
Naam.
Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Ndio.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Ndio.
Wakawakiana mpaka Biblia ilijua tu kabisa. Ndio maana kizazi hiki tunaishi kama Sodoma na Gomora kulingana na maovu yanayoendelea hapa, na ndio maana kuona watu wanaoishi kwa haki imekuwa changamoto. Kundi lote hili Mbarikiwa akaweza kulisaidia.
Sana, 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 sana.
Kila mtu hapa alivurugika kwa namna yake. Yaani kuna wengine walikuwa wapole wapole kwa nje, lakini ndani shida. Kwa hiyo kila mtu hapa alivurugika kwa namna yake. Lakini Mbarikiwa akajitahidi sana, kasimama. Sio alikuwa anatufundisha taratibu. Yaani kuna wakati mwingine anatufundisha natamani yani anyonge haya masikio ili asikie.
Ndio.
Na tukasikia, hatukusikia kwa fimbo kwamba tulichapa fimbo. Tukasikia, tukabadilika. Leo ni watu tunang'aa mbele yenu, tuko vizuri mbele yenu. Kwa hiyo tayari hapa tulipo tuna akili zetu.
Kabisa.
Yaani hatuna akili za huko mnakojua kwamba kwenye haki za binadamu. Tuna akili original iliyotoka humu ambayo inajua mema na mabaya.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo hapa mnapotunga sheria, mimi nafikiri wanaotunga sheria pia wanatunga sheria kwa sababu mtoto wake aliharibika.
Ni kweli.
Ndio maana anaingiza na mada hiyo. Ama anatunga sheria kwa sababu anataka kipato fulani, wamemwahidi kitu fulani kwamba lazima tutakupa kiwango fulani cha fedha.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo uwe makini sana. Sisi kiujumla ushoga hatutaki.
Hatutaki.
Hichi kizazi kitawanyanyasa
Hatutaki.
Ngoja tuwapungie na mikono kwa madoido.
Hatutaki.
Kizazi.
Hatutaki.
Ushoga sio haki za binadamu kabisa.
Hatutaki.
Tena
Justice is coming in Tanzania.
in Swahili.
Haki inakuja.